Wananchi wametakiwa kujua umuhimu wa idadi ya watu duniani kwani lengo ni kufikia dira ya maendeleo ya taifa husika. Ujumbe huo umetolewa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa katika hotuba yake iliyosomwa na Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba kwenye kilele cha maadhimisho ya siku ya idadi ya watu duniani kitaifa ambayo imefanyika wilayani Hanang' mkoani Manyara.
Maandalizi yetu yamekamilika. Tuna siku kama chini ya 30 kufika tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2022. Sensa halina uhusiano wa kitu kingine chochote zaidi ya maendeleo. Leo naona Hanang' watu mmechangamka, watu mnapenda maendeleo. Kwa hiyo lazima tujulikane tuko wangapi.
Masuala ya idadi ya watu ni masuala mtambuka, hivyo ni wazi kuwa maadhimisho ya siku ya idadi ya watu duniani kitaifa yanaadhimishwa wakati serikali yetu chini ya uongozi thabiti wa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa inachukua hatua mbalimbali za kuboresha upatikanaji wa huduma za afya, hususan huduma za afya ya uzazi na afya ya mama na mtoto, mageuzi katika sekta ya elimu ya awali hadi ya vyuo vikuu yakiwa yanafanyika.